Jambo mzee,
Jambo mwandishi wa habari.
unaweza kujitambulisha kwa majina kirefu kabisa, wewe unaitwa nani na kirefu kabisa wewe una kazi gani?
Loud speaker. Majina yangu ni Amos Omari Yesubu.
Hivi wewe una title gani katika kazi, niseme kazi?
Katika kazi mimi ni mwangalizi wa shirika hapa inaitwa Humanité en Action.
Sasa
Humanité en Action ni shirika ambalo linatetea mazingira na maendeleo ya kudumu ambayo tunaita kwa Kifaransa UMAC kwa kifupi.
na tunajua kwamba leo ni sikukuu ya vijana katika ulimwengu mzima, na hivyo inaonekana ya kwamba wewe ulifanya mkusanyiko hapa na vijana wote waweze kuenea katika mkusanyiko huu. Baraka ni kubwa sana, na hiyo mkusanyiko wako na mafundisho ilikuwa inahusu nini?
Mafundisho ilikuwa inahusu malengo 17 ambayo mataifa yote yanafuatilia kwa nyanja ya maendeleo ya kudumu, na hayo malengo yako yanalimbikizwa na nguzo tano ambazo kuna malengo inayohusu hali yetu ya sayari tunaita planet Terre. Muko malengo ambayo yanagusa sana jinsi tutaweza kulinda ulimwengu wetu au dunia. Kuna malengo inayogusa watu au population, na hayo malengo yako baadhi yanagusa usawa wa wanawake na usawa wa wanaume, yanagusa pia habari za elimu za watu na hali gani maisha ya watu yanaweza kuboreka. Na nguzo ya tatu inagusa habari za tulishasema population, sawa, inagusa njia ya maisha ya watu kuwa katika hali iliyo sawasawa.
Na nikizani hapo mzee umeshagusa hayo mambo, kwa sababu sema uligusa mambo kumi na ngapi? 19,
Kuna mambo 17 inayopangwa kwa nguzo tano.
17 ndio sawa. Sasa wewe utuambie kwa kifupi kabisa hayo mambo, kwa sababu usema kwamba kichwa ya somo ilikuwa ni kwamba maendeleo yanayodumu. Sasa utuambie kwanza manufaa kabisa ya somo hilo kwa watu, yani vijana zaidi.
Manufaa ya somo hili ni kwamba unaona kitu kinachofanya kazi ni akili kuelewa. Ikiwa mtu hakuelimishwa hatajua kufanya au kutenda chochote. Haya mafundisho inasaidia watu waelewe jinsi ulimwengu unavyoendeshwa kimaendeleo na kujua kila lengo linalopangiliwa na jinsi gani sisi watu walioko hapa Fizi au Baraka tunaweza kujumuika ama kujiunga na haya malengo ambayo ulimwengu mzima unayachangia, ili kwamba tusiwe tunakwenda pembeni na malengo ya ulimwengu. Hiyo ndiyo kitu kikubwa ambacho kiligusa sana mkutano huu, ili watu waelewe jinsi gani tunavyoweza kuenenda pamoja na ulimwengu, jinsi unavyoenenda kwa habari za malengo 17 ya ulimwengu.
Na hivyo tunajua kwamba uligusia vijana na hayo mambo inaonekana kabisa ni mambo ya maana sana. Alafu uligusa vijana, ni vijana wa umri gani au kijana ni wa aina gani?
Vijana ambao wanaguswa inatofautiana. Sheria ya Kongo hapa inasema kijana ni mtu wa miaka 15 hadi miaka 32. Lakini kuna pia vijana ambao wako chini ya miaka 15 ambao wanajumuika nao wanaingizwa katika hicho kundi la vijana. Na pia kuna watu wengine ambao wako na miaka kutoka 32 hadi 40. Lakini sababu wanajumuika, wanajitia katika hizo makazi za vijana. Ndio maana mkuu wa kitengo cha vijana hapa amesema kwamba hawa watu hata kama amekwisha tambuka miaka, lakini ikiwa spirit yake iko kama kijana, inatumika kama kijana, huyo mtu ataingizwa na watu watamhesabu kama kijana. Na ikiwa mtu anaweza kuwa ni kijana kweli wa miaka 15, 16, lakini hajumuiki kwa chochote, ajitie kwa vyovyote vya vijana, watu watamuweka kando sababu yeye hayupo pamoja na vijana. Kwa hiyo kuna hizo definition mbili za kuwa mtu wa hiyo miaka Ya 15 hadi 32, au mtu anaweza kuwa mbele au nyuma ya hiyo miaka, lakini anajitia pamoja na vijana, huyo naye wanamhesabu kuwa kijana.
Kwa hiyo hao vijana ambao ulikuwa unaongelea walihusu vijana ambao wanasoma wala ambao na wengine wote hawasomi?
Ni vijana wa tabaka zote, wa vitengo vyote, vijana waliosoma na wasiosoma, vijana wanawake na wasichana, wasichana na wavulana, ha? Watu walio na makazi na wasio na makazi. Ni vijana wote wa makabila yote, sio vijana wa kabila moja, lakini ni wote wanaojumuika katika mji wa Baraka wamehusika na haya mafundisho ya jioni.
Mwalimu wa siku, labda tuulize ni namna gani umekwenda kuchukulia tathmini za vijana wa Baraka, mafunzo ambayo umekwenda kuyatoa, je, wameyapokea katika hali iliyokuwa yenye usawa?
Ndiyo, tunaweza kuwashukuru vijana ambao inaweza wezekana maandalizi yalikuwa dhaifu, hayakupata muda wa kupangiliwa vizuri na kualika vijana waje kwa wingi. Lakini wale ambao wamepata neema ya kushiriki mkutano, tumewaona wameshiriki na wamefurahia. Wamefurahia sababu wamechangia pia, wamechangia mawazo na wameandika vitu vingi ambavyo vitawasaidia.
Basi mzee, ili tumalize, basi utuambie kitu kimoja, malengo yako zaidi sana ilikuwa nalenga nini mafundisho yako?
Malengo yangu zaidi sana, mimi ni mtu wa maendeleo. Nimesoma maendeleo na ninafanya huduma za kimaendeleo. Na kila wakati ninapopata mwanya wa kuambia watu habari za maendeleo, najikuta nimefika mahali pangu. Kwa hiyo nimewajibika kufundisha na kuelimisha watu. Hiyo ndiyo tutasema faida yangu ya kwanza, na hiyo ndio nimelenga zaidi.
Basi ujumbe wa mwisho kwa vijana katika ulimwengu wote mzima, unawapatia ujumbe gani?
Ujumbe wangu wa mwisho ni kwamba ulimwengu wa leo tunao ni ulimwengu ambao ni ulimwengu unaotembea katika ushirikiano. Sio ulimwengu ambao kama ule wa zamani hatutajua mambo yanayopita Marekani, mambo yanayopita Ulaya au mahali pengine. Ni ulimwengu ambao yale yanayopita New York, mahali pakuu pa kitengo cha Umoja wa Mataifa, lazima watu waelewe ni mambo gani ya maendeleo yanayopita hata kwa hiyo ngazi. Na ikiwa leo tumesherekea leo sikukuu, ni kwamba kila mmoja aweze kujiweka tayari kuchangia angalau hata katika lengo moja au mbili. Mtu asiwe kijana katika mji wa Baraka au Kongo au mahali pengine na asijui ni malengo gani ambayo yanalenga maendeleo katika ulimwengu, na asikose kuchangia moja kati ya maendeleo hayo. Huo ndio ujumbe ambao ninaalika vijana kuyaelewa hayo malengo na kujua wapi nitaingia ili niweze kuchangia, sababu huo ndio mchango wako wa kupatia ulimwengu kwamba na mimi nimechangia, kama ni kiafya, kama ni hali ya elimu, kama ni hali ya kivuvi au ni hali ya uchumi. Na ili uingie ndani lazima uijue hiyo malengo. Na huo ndio ujumbe wa kuhamasisha vijana wajue haya malengo na waingie ndani mwake ili waweze kuyachangia kwa manufaa ya ulimwengu wetu na baraka yetu.
Basi tunakushukuru sana mzee kwa mafundisho yako.
Na sisi tunawashukuru pia. Asante.